Msichana mmoja mwenye umri wa miaka 19 amekutwa amefariki dunia baada ya kujinyonga katika mti uliopo kwenye uzio wa nyumba alipokuwa amepewa hifadhi huko Fuoni Chunga. Tukio hilo limetokea leo majira ya saa 4 za asubuhi. Msichana huyo aliyejulikana kwa jina la Munira Makame, mkazi wa Daraja Bovu, ambaye ameacha mtoto mmoja mwenye umri wa miezi 6, alikuwa anaishi kwa bitabia mzee ambaye alimpa hifadhi baada ya kuondoka nyumbani kwao.
Mimi mtoto namjua kama ni mwanangu kwa sababu nilikaa naye jirani Kilimahewa. Alikuwa saa zote yumo ndani mwangu anacheza na wanangu. Nilipohamia hapa alikuja akanileta, akalala siku mbili akaondoka, akakaa akaja tena kutembea. Ikawa tunawasiliana kwa simu, ananiuliza hali nini, nikasikia kaolewa. Alikuwa na mimba akaolewa. Alipoolewa akaachwa. Siku hiyo ndo akakaa akanipigia simu, mama anakuja kutembea, nikamwambia haya. Akaja, alipokuja kutembea akakaa kama mwezi hivi. Alafu mwenyewe akaondoka, akasema kafua. Mwanzo alikuwa akifanya chapati, alivyoondoka alivyorudi, jirani yetu hapo ndo anafanya sasa hivi. Nikamwambia basi wakati jirani anafanya hapo wewe fanya uji wa ngano. Sasa mimi muda umefika kwenda ku skuli, mwanangu yule mwingine mdogo kuna sherehe leo mafala sijui ndo nini. Sasa umefika muda ule, nikatoka mimi nikaja zangu kukoga. Nikamwambia Muni hii kanipigia pasi yeye. Ninyoshee nguo yangu. Akachukua akaenda kanyoshea, alipomaliza mama tayari akaniletea. Nikachukua nguo nikavaa. Dawa ushakula? Nikamuuliza, akanambia nishakula, zilikuwa mapanado mbili. Nikamwambia haya basi mimi naenda huko kwenye sherehe, akanambia haya. Mimi nikatoka nikaacha na huyu hapa. Ndipo kwenda zangu huko. Sasa nimekaa naona imepigwa simu na mwenzangu hapo mara mbili, nikatazama ile simu. Nani mama Huda kanipigia simu mara mbili. Ngoja nimpigie nimsikilize na nini. Ndio kidogo ndo naona kama una mtoto yuko huko kanyonga.
Mimi ndo mtu wa mwanzo kumuona huyo maiti. Nimetoka hapa naenda zangu dukani, namuita Muni, Muni, oh, uko wapi? Ah, niko nyuma huku, niko na mwanangu. Ah, nikamwambia basi mimi natoka naenda zangu dukani. Akaniambia haya, kwa sababu huku nje tumeacha biashara na hakuna mtu. Nikamwambia basi ukisikia hodi utatoka huko dukani utakuja kumuuzia mtu. Akanijibu haya. Nikaenda zangu dukani kununua hivyo mahitaji yangu ninayotaka. Nikakaa si dakika nyingi, narudi nasikia mtoto analia. Mtoto analia, naita Muni, Muni, kimya. Fikiria yangu mimi yuko ndani. Nikaenda zangu ndani chumbani huko anapolala, nahisi hamna mtu. Nikatoka nje nikazunguruka huko kwenye mchungwa, ndo naona mtu, ndo pana ndoo hivi, ndo juu kafunga hiyo mtandio wake hapa. Uso wake kanaelekea kama hivi kwa sababu uso ulikuwa humuoni hivi. Naita Muni, mtoto ndo analia. We Muni, maana ndo naona kama kanifanyia mchezo. Muni, Muni, naona mtu hageuki. Mimi nikaenda hivi kwa mbele naona mtu anatoka madenda tayari, anatoka madenda anang'ongwa na nzi. Nikatoka mbio, maana hakujia moyo wa kulia wala hakujia moyo wowote pale. Nikatoka nje, kuna watu wamekaa pale, nikaita, Mjomba Mati, Mjomba Mati, hebu njoo. Kuja. Na yeye ndo kuenda akamwona anatoka madenda, na yeye akatoka mbio akaenda kumta jirani yetu wa pili hapo, ndo akaja, ndo ikawa kama hivyo.
Munira aliacha ujumbe ambapo mmoja wa jirani ambaye alifanikiwa kusoma ujumbe ulioachwa na marehemu alitueleza ujumbe unavyosomeka.
Ujumbe aliouacha, aliandika barua kwamba baba na mama, naomba mnisamehe kwa maamuzi niliochukua. Mmeniita nyumbani, nimekuja, mmenipiga, mmenichangia. Kwa hiyo nachukua maamuzi ya kujinyonga. Naomba mwanangu akabidhiwe da Riziki alokuwa hana uzazi na hana mtoto. Huyo ni mtoto nampa ni kama zawadi yake.
Karume. Nimezungumza na sheha wa shehia ya Fuoni Chunga Karume Ali Mohamed na mratibu wa shehia hiyo Bi Zawadi Hassani Amur, ambapo nao wanazungumzia tukio hili.
Alikuwa hana matatizo yoyote isipokuwa tu anasema yule mdada alikuwa kama ana alama makovu kwenye mwili wake humu, lakini baada ya kumhoji anasema kuna baadhi ya watu wanahadisia, anasema mimi nimezaa mtoto wa nje ya ndoa, lakini wa ndugu zangu wanasema nimezaa mtoto wa haramu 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 kila akikaa. Kwa kweli labda nadhani, sina uhakika, lakini labda hilo ndo lilompelekea msongo wa mawazo kuchukua
Tukio la kujinyonga ni tukio ambalo lina upana zaidi. Hatujui mwananchi huyu kafikwa na nini. Lakini kama labda kuna kakwazana wazazi wake au familia yake, basi cha msingi wazazi wachukue busara ya kuwapa maneno mazuri wale watoto wao. Siwe tu mtoto labda mzazi mwanae amejifungua mtoto labda wa nje wa hivi akaanza kumsakama.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi Awadhi Haji amethibitisha kutokea kwa tukio hili na kutoa wito.
Tumepokea taarifa za tukio la msichana mwenye umri wa miaka 19 kujinyonga, anaitwa Mnira Makame, ni mkazi wa Daraja Bovu. Na tukio hili limetokea maeneo ya Fuoni huko Chunga alipokuwa amekwenda kutembelea jamaa zake, na leo majira ya saa 4 za asubuhi ikabainika kwamba amejinyonga kwa kutumia mtandio kwa kufunga kwenye mchungwa ambao uko ndani ya uzio wa nyumba hiyo ya hawa jamaa zake. Hilo tukio limetokea katika mazingira hayo, lakini katika ukaguzi wa tukio hilo imebainika kwamba kuna ujumbe wa maandishi ambao ameuacha marehemu unaoeleza kwamba amefikia maamuzi hayo baada ya kuchoshwa na baadhi ya vitendo alivyokuwa akifanyiwa na ndugu zake vinavyotokana na kwamba kwa sababu amezaa kabla ya kuolewa, yani kwa maana ya kwamba amezaa kabla hajaolewa. Kwa hiyo vitendo hivyo vinaonyesha kwamba ndugu zake na jamaa zake havikuwa vimewafurahisha. Kwa hiyo mahusiano yake na jamaa zake yalikuwa si mazuri. Inaonekana kulikuwa na mambo ya hapa na pale ambayo yamefikia yeye aone kwamba labda njia sahihi ni kuweza kuondoa uhai wake.
Hadi kuondoka eneo la tukio, mwili wa marehemu umepelekwa hospitali ya Mnazi Mmoja. Mtazamaji wa KTV TZ Online, nini maoni yako kupitia tukio hili? Niandikie chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.